Ipo hadithi ya mwanabiolojia Thomas Huxley ambaye alikuwa amerejea katika jiji akihitaji kutoa muadhala, lakini alikuwa amechelewa. Alirukia katika gari dogo la abiria ambalo kwa kipindi hicho lilikuwa ni gari la farasi. Kisha akapaza sauti yake kwa mwendeshaji kwamba ongeza kasi, kasi sana, ongeza kasi. Mwendeshaji alitii, akashika kamba vizuri, akazivuta kwa nguvu. Gari lilienda kwa kasi huku likilukaluka. Huyu bwana Huxley alikuwa amekaa kwa kuridhika sana akishuhudia gari likienda kwa spidi sana. Ghafla akashtuka, akamwambia yule mwendeshaji, unafahamu ninakotaka kwenda? Mwendeshaji alijibu, la, sijui mheshimiwa, lakini naendesha kwa kasi inavyowezekana. Watu wengi kiasi cha kushangaza wapo katika kasi leo, wanaenda kwa kasi sana, lakini cha ajabu hawaelewi wanakoelekea. Kwa sababu hiyo, katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 na 7, Yohana anaandika akisema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tunaelekea katika hukumu, saa ya hukumu imekuja. Je, maisha yako umeyaweka salama? Neno la Mungu linasema mcheni Mungu na kumtukuza. Tumche Mungu na kumtukuza. Tumche Mungu kwa kweli, kama neno la Mungu Biblia linavyosema. Isome Biblia vizuri ujue namna gani ambavyo Mungu anahitaji tumche, tujue huko ndiko tunakoelekea. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.